Yatupasa suala kujitafakari kabla ya kuja mimi sikudhani. Aliyeifanya ibada kwa himma na binaa utaipata kwa himma.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina maulana rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwanza ni kushukuruni kwa kufuatilia masomo yangu, lakini pia ni kushukuruni kwa kuwa pamoja nami, na kwa wale ambao wanapiga simu karibuni sana, na mashallah, alhamdulillah. Ni shukurani nyingi, Allah ndio anapaswa kushukuriwa zaidi. Nikukaribisheni sana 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 inbox yenyewe ya wale wanaokuja inbox, wale wanaopiga simu, jisikieni huru na jisikieni tu mko huru. Kama mtu una swali lolote, basi wewe uliza, basi insha Allah taala kwa kile alichotupa Allah tutakuwa ni wenye kuelekezana. Amla mawazo yapo, tutashauriana kila kitu ili kiweze kwenda vyema, kwani hakuna mkate mgumu mbele ya supu, au hakuna kinachoweza kushindikana chini ya jua. Kila kitu mbele ya Allah jalla tabaraka wa taala ni chepesi sana. Nikuombe tena usiache kusubscribe, hiyo alama nyekundu muhimu kuibofya, lakini pia kuachia ujumbe au kuandika ujumbe chini ya video ni jambo zuri sana. Pia nikukumbusheni kwamba jamani, nakupendeni nyote sana kwa ajili ya Allah. Nyote ni wangu na mimi ni wenu. Lakini pia niseme kwamba najua yupo hapo wajuzi, mpo wajuzi zaidi yangu, na alhamdulillah, Allah anajalia, kwa sababu kanuni ya hilo inasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kama hujui basi kuwa ni mwenye kuwauliza wajuzi ili uweze kujua. Walakin kulla dhi ilmi au kullu dhi ilmi fawqa alim, ilmu ni bahari, hakika elimu basi yupo mjuzi zaidi. Hii ni kanuni aliyoiweka Allah tabaraka wa taala. Lakini pia vile vile la yanqusu ilmi, kwamba lazima utambue ilmu huwa haipungui kwa kuitoa kwake, lakini ilmu inakuwa ni yenye kuzidi kwa kuitoa kwake. Haya ni maajabu ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka. Ukiwa ni mjuzi, Allah akakupa ujuzi, unapofundisha na unapotoa elimu hiyo, basi maajabu ya hii elimu inazidi na inapanda. Lakini unapokuwa bakhili katika hilo, elimu inapungua na inashuka. Allahu akbar. Tofauti na mali, unapotoa mali inakuwa ni yenye kupungua, lakini unapoilimbikiza ndio inapokuwa ni yenye kuwa nyingi. Ila mali haipungui na wala haizidi, haipungui wala haiishi katika namna ya kuitoa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kile mnachokitoa miongoni mwa kheri katika sadaka za mali wa hakadha, hakiishi na hakipungui, hicho mtaenda kukikuta mbele ya Allah. Toleeni sadaka amali zenu, toleeni sadaka dua zenu, toleeni sadaka harakati zenu, basi Allah atajalia kubuli za hali ya juu. Na mtu yoyote yule ambaye anakuwa na desturi ya kupenda kutoa sadaka, basi mtu huyu hapungukiwi na chochote katika mali yake isipokuwa ni yenye kuzidi. Hii ni kanuni ambayo Allah ameiweka. Kama huamini hilo, chunguza ndugu yangu, utakuja kugundua kwamba wengi ambao Allah akawapa mali, wale wanaojitambua, basi wanakuwa ni wenye kutoa mali zao, na wanapotoa katika namna aliyoielekeza Allah, basi unakuta mali yao inazidi tu. Leo tunamalizia katika darasa yetu insha Allah maajabu ya siku ya Ijumaa na masaa yake. Naam, twende sambamba. Siku ya Ijumaa ni siku ambayo saa 1 asubuhi yake ni saa ya mapenzi, ukitaka kufanya mahaba. Lakini saa 2 saa 1 asubuhi ni saa ya mapenzi, na saa 2 asubuhi siku hii ya Ijumaa ni saa ya kubaini au kufichua uchawi ambao umefichwa au sehemu ambao umezikwa uchawi, basi kubaini ulipo basi au kufichua Kwa maana ya kwamba labda kubatilisha au kuharibu kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, muda huu ndio muda wa kuweza kufanya hilo jambo. Lakini saa 3 ni saa mapenzi na kuoga dawa za mapenzi, saa 3. Lakini saa 4 ni saa ya kutenganisha au kufarakanisha. Allah tuhifadhi na hilo. Lakini muda saa 5 ni saa ya kuona viongozi au kuomba kazi. Kama unahitaji kuomba kazi sehemu mahala au kwenda kuonana na mkubwa au mtu yoyote ambaye kidogo alhamdulillah ana nafasi, basi saa 5 ni saa ya kuweza kufanya hivyo, utafanikiwa. Lakini saa 6 ni saa ya kufunga ndoa, na saa 7 ni saa ya kuwaona viongozi au kuomba kazi kadhalika vile vile, kama ambavyo ilivyofanya ilivyojirudia katika namba 5 au saa 5. Lakini saa 8 ni saa ya mapenzi kadhalika, na saa 9 ni saa ya kuanza safari, na saa 10 ni saa ya mapenzi vile vile, na saa 11 ni saa ya kuomba jambo lolote lile, utafanikiwa, liwe la kheri au la shari. Basi muda huu ni muda ambao ukifanya jambo lolote katika mambo hayo unaweza ukafanikiwa kwa uwezo wake Allah. Lakini saa 12 jioni ni saa ya mapenzi. Basi nafikiri mpaka hapo utakuwa umeielewa. Kama hujaelewa basi wewe nitafute tu katika WhatsApp yangu, nitakuelewesha na kila kitu kitaweza kukaa vizuri. Namba zangu mimi ni 0765032330 7. Jina langu mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Amani ya Allah izidi kuwa nanyi na nakupendeni nyote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.